Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
الحمد لله الحي القيوم، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم. رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم. ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان المخرج من شدة الدنيا. Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo kwa mashiatillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumekutana katika membari hii ya Masjid Umar, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuiteni katika ulingano huu fi mashariki al-ardi wa magharibiha, hayya hayya ila hadhihi al-khutba. Njoni katika khutba hii leo. Ndani ya khutba yetu tutazungumzia juu ya al-makhraju min shiddati dunya, namna ya kuepuka matatizo ya ndani ya hii dunia. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuumba katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba akasema kwa maneno ya kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini wala sijawaumba wanadamu, bali nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah jalla fi'ula. Hivyo wanadamu, Allah ametuumba tukaletwa katika huu ulimwengu si kwa lengo lingine bali kumtumikia Allah, kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo katuamrisha Allah, na kuhakikisha tunayeepuka kwa yale yote ambayo Allah ametukataza. Hili ndilo lengo kubwa la wanadamu kuumbwa katika huu ulimwengu. Waislamu, ndani ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala na kutuleta katika hii dunia, katuwekea mambo mbalimbali, katuwekea mambo ya kheri na katuwekea mambo ya shari. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuongoza na katuambia hili la kheri na hili la shari. Allah jalla fi'ula anasema ndani ya Qur'an, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza, amemfahamisha hili zuri lifanye na hili baya liepushe nalo. Alivyomuongoza Allah subhanahu wa ta'ala, akamwachia mwanadamu ya kuwa imma shakiran wa imma kafura, ya imma amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala au amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah ndani ya hii dunia katuwekea vitu ambavyo kuna mazuri na kuna mabaya. Mabaya ni mitihani kwetu ili tujiepushe nayo, na mazuri ni neema kwetu ili tuweze kuyafata. Mwanadamu yeyote yule ambaye akanyosha nafsi yake na akaiamtii Allah na akamtii Allah, basi mwanadamu huyo atakuwa sawa na mwanadamu yeyote ambaye akaipisha nafsi yake hakumtii Allah na akamuasi Allah, basi ajue mwanadamu huyu nafsi yake kaiendesha katika hali ya kuwa imeenda mrama. Ahibana fillah, almakhraju min shiddati dunya, kutokana na kujinasua na matatizo ya duniani. Hii haijaja hivi hivi tu, bali Allah kaweka matatizo na Allah kaweka neema na Allah kaweka sababu za kuwa watu wakiyafanya yale ambayo yatawasababisha wao kuondoka katika hii dunia hali nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atawekea sawa. Katika hadithi ambaye anaisimulia Sahabiyu al-Jalil Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan anaelezea kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna, hakuna kilichobaki katika hii dunia bali kuna mabalaa na kuna fitna mbalimbali. Hivi vyote vinaweza vikaepukika kama wewe utakuwa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sisi mwanadamu tumemuongoza katika njia iliyokuwa sawa, imma aweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi dunya, hii dunia ina balaun na ina fitna. Hii dunia ina mabalaa na fitna mbalimbali. Ahibana fillah, nani anaweza akatoka katika masaibu? Nani ambaye anaweza akatoka katika fitna za dunia na shida za dunia isipokuwa yule ambaye atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ulamauna hadha din, wanachuoni wa dini hii wanasema moja ya sababu kubwa kuhakikisha wewe uweze kujinasua na fitna, wewe uweze kujinasua na mabalaa, hakikisha ufanye kitu hichi, hamlu nufusi ala alinabati ila Allah jalla fi'ula waduau ilayhi. Hakikisha nafsi yako unaikataza kufanya maasi, nafsi yako unaielekeza katika kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, hakikisheni ya kuwa mnajisarendesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisheni mnakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah ya ibadallah, hakikisheni mnamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa Kuhakikisha wewe utaweza kuondokana na matatizo ya dunia, hamlu nufus, nafsi zetu tuhakikishe tunazipeleka katika kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, wa dua, na kisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Allah muombe dua, mwambie ya Rabbi, ewe Allah ninusuru na mabalaa ya fitna. Ya Rabbi, ewe Allah ninusuru na shida za hii dunia. Mwambie ya Rabbi, in azma dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yad'u wa yarju almujrim. Mwambie ya Rabbi, ewe Allah nakuomba na nyenyekea kwako ya Rabbi, mimi ni misilimu kwako ya Rabbi, mimi nimeweka kila kitu changu ya Rabbi kwa ajili yako. Rabbi nisamehe makosa yangu ya Rabbi, niondolee matatizo mbalimbali ya Rabbi. Ukiniona mimi kama ni muovu, basi ya Rabbi naomba unipokee. Ikiwa hutaweza kuwapokea waovu, wataelekea kwa nani kama wewe unawahitaji waja wema tu? Ya Rabbi nisamehe makosa yangu. Hivi ndivyo ambavyo inatakikana umlilie Allah jalla fi ula. Wallahi, kila mmoja akikaa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuwa kabukai tifli, kama mtoto mdogo anavyomlilia mzazi wake, ewe mzazi ninunulie hichi, ewe mzazi nataka hichi, ewe mzazi nataka kwenda huku. Wallahi, yeyote yule ambaye atahakikisha ya kuwa anamlilia Allah kisawasawa, mfano wa mifano hii tulioitoa, wallahi Allah atakubali, Allah atakupokea. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu tauba ala ibadi, anakubali tauba kwa waja wake. Angalia katika hadithul Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yangelijaa ujazo wa mawingu mbinguni, thumma astaghfartani, kisha ukataka msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe, ma lam tushrik bi shay'a, ila usije ukafa na ushirikina. Ahibbana fillah, Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadha sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qad amarakum Allah bis-salati alayhi haythu yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبنا في الله، المخرج من شدة الدنيا، namna ya kuondokana na matatizo ya dunia. Masahaba alkiram, masahaba walikuwa wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walikuwa wanalia. Masahaba time nyingine wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakipewa habari za mbinguni, wakipewa habari za siku ya Kiyama, wanazishika kwa nguvu zaidi na wanaondoka nazo, wanaelekea majumbani kwao, huku wakiona ndicho walichoshika. Na time nyingine wakijiona kwamba kidogo wameelekea kwenye dunia, wanalia mno. Undhur lihadha sahabiyu aljalil Handhala, mtizame sahaba huyu mkubwa Handhala. Wallahi, siku moja anatoka huku akilia, anasema nafaka Handhala, Handhala mfanya unafiki. Kwa nini? Kwa sababu anasikia habari za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu baadaye akiondoka anarudi katika mambo yake. Hakadha dunia, hii dunia ambapo akaja kuambiwa ya kuwa ndivyo maisha ya dunia. Lakini kikubwa kipi cha makhraj min shiddati dunia? Kuhakikisha wewe unalia na Allah subhanahu wa ta'ala. Faya abdallah, ewe mja wa Allah, jambo lolote ambalo likakushika wewe, min hammin walhuzn walkasal walajiz wa qahari rijal wa gharabati dain, chochote kikakushika, lau madeni yamekuganda, lau uvivu umekushika, lau una huzuni kubwa, Lau unashindwa kufanya kila kitu, watu wanakushinda katika majambo mbalimbali, fafirru ila Allah, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah, amka uswali kwa ajili ya Allah, mwambie ya Rabbi Allah, sina naye mtegemea isipokuwa wewe Allah, Allah niondolee matatizo haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa riwaya, imekuja riwaya kwa Abu Umama, akamwambia Aba Umama, nakuona una nini wewe, unawahi msikitini mapema, una matatizo gani? Abu Umama akasema, na matatizo ya kuwa madeni yamenijaa sana ya Rasulallah, na matatizo mengi sana ya Rasulallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala uallimuk kalimat, je, upendi wewe nikufundishe maneno? Aba Umama akasema, naam ya Rasulallah, uhibbu, mimi napenda unifundishe maneno. Akamfundisha maneno. Lakin hadhihi riwaya, hii riwaya dhaafahu alfuqaha, wanachuoni wamedhaafisha ya Aba Umama. Lakin kuna maneno ambayo ya dua ambayo yamekuja katika siyaki ya Abu Umama, pamoja na udhaifu wa juu ya maneno ya Abu Umama ya kwamba madeni na matatizo mbalimbali yamemzidi, ikaonekana hadithi hii dhaifu. Katika riwaya ambayo imepokelewa na al-Imam Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelekeza watu ya kuwa endapo mtu pengine ana madeni, pengine ana uvivu, au watu wanamshinda juu ya mambo na mambo mengine ya matatizo, huzni, ham, matatizo yamemjaa katika mwili wake, hajui kutatua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha hii dua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kila asubuhi na jioni, mwambie ya Rab, ewe Allah, a'udhu bika min alham, Allah nakuomba mimi unilinde na qalqala ham, matatizo ya ndani kwa ndani. Fasara alulama, wanachuoni wametoa taarifa juu ya ham. Hamu wengine wakasema ni mambo ambayo yamekupita, yalikuwa yakupate na ni mazuri na ulikuwa unayahitajia, ndio basi pengine umeenda sehemu na ndiyo hitajio lako, lakini umefika pale mtu anakwambia sasa hivi nimetoka kumaliza hamu, hujui utafanyaje, hujui utatatuaje. Makhraju min shiddati dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuelekeza juu ya kutatua matatizo ya hii dunia iliyokuwepo ambayo ina matatizo chungu mzima. Muombe Allah, mwambie ya Rabbi, ewe Allah, a'udhu bika, najilinda kwako ya Rabbi, min alham, kutokana na matatizo, walhazan, na huzni, walajiz, pia kushindwa, walkasal, pia ya Rabbi na kuomba unilinde na uvivu, waljubni walbukhl, na kuomba Allah mimi nilinde na ubakhili, nilinde na uoga ya Rabbi. Lakini ya Rabbi a'udhu bika min ghalabati dain, Allah na kuomba unilinde kushindwa kulipa deni. Hili ndilo jambo la msingi mno. Humumun, matatizo ambayo watu yanawakuta katika hii dunia na shida iliyomo ndani ya hii dunia, pengine wamekopa mikopo mbalimbali, pengine ni mikopo ya halal, lakini tarakama aduyun, madeni yamekuwa yamemzidi mtu huyu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu bik, najilinda kwako ya Rabbi, min ghalabati dain, kushindwa kulipa deni. Kulipa deni katika jambo la msingi mno, na jambo linapendwa mno, na jambo la maendeleo makubwa mno. Leo umekopa, kesho ukarudisha, kesho kutwa utakopeshwa tena utarudisha. Maendeleo unazidi kuyapata kutokana pengine na madeni ya halal, lakini ikiwa utashindwa, inakuwa humum, matatizo yamekukabili katika hii dunia. A'udhu bika min ghalabati dain wa qahri rijal, na kushindwa na watu. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nyie mnafahamu matatizo katika hii dunia sasa hivi na fitna mbalimbali. Wanawake wanatembea uchi, riba imekuwa kubwa, zinaa imetandaa, kila cha haramu sasa hivi kinaweza kikaonekana kwamba cha halal. Leo vijana wetu wa Kiislamu wameingia katika miziki, ni haramu, lakini wanayatekeleza, na time nyingine wanawasaidia Waislamu, na Waislamu wengine wanaona kwamba hawa na katika usawa. Lakini ahibana fillah, hizi ni fitna.
Muawiya anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna, balaa na mafitna mbalimbali. Leo angalia wake zetu wanavyodhalilika. Leo wake zetu wanakopa mikopo mbalimbali, mikopo mingine eti inaitwa kausha damu, na kweli inawakausha, lakini mikopo mingine inakuwa ni haramu zaidi kiasi ambacho anashindwa kulipa. Lakini leo tumeweza kufahamu kuwa inafikia mpaka mwanamke wa Kiislamu amejiingiza kwenye riba na amechukua riba na anashindwa kulipa. Baadaye wanajitokeza watu ambao wanamwambia kulipia mimi, lakini tufanye uhusiano mimi katika amru min fahisha, katika mambo ya fahisha ya zina. Matokeo yake wanaingia katika zina. Si hivyo, wanaume mbalimbali wanakopa mikopo ya riba, leo wanafilisiwa nyumba zao, leo wanafedheheshwa, leo anashindwa kwa kwenda, matokeo yake anatoroka, anaacha familia yake, anamwacha mke anayempenda, anaacha watoto wanahangaika. Kuondoka kwake pengine ikawa ni sababu ya watoto kuharibiwa na watu waovu, watoto kuharibiwa na watu ambao wanataka kuiharibu nyumba yako. Sababu ni nini? Shiddatun min ad-dunya, shida ya duniani. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad anasema wallahi as-sabru ala al-faqri, as-sabru ala al-faqri la yatahammaluhu illa al-akabir. Kusubiri juu ya ufakiri uliokuwa nao, wallahi hamna mtu mwenye kuweza kuubeba ufakiri huo isipokuwa ni wale watu wazito. Watu wazito kidini ni wale wacha Mungu. Watu wazito kidini ni wenye kukaa na kuketi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awaepushe na hii shida ya dunia. Waislamu duniani Allah akaumba hii shida, anatutaka sisi atuone tunashukuru au tunakufuru, lakini kuna darul qarar, kuna nyumba ambayo ya kustarehe, naye ni nyumba ya siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na atunusuru na shida na balaa na fitna za duniani. Allah tunusurie vizazi vyetu, Allah tunusurie watoto wetu, Allah nusuru Waislamu wote katika huu ulimwengu juu ya hii shida ya dunia. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذا العفو والإكرام. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والدين ما حللت والدين ما أحللت يا رب العالمين، والدين ما شرعت يا رب العالمين يا ذا العفو والإكرام. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوة كتابك العزيز الكريم آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ همنا يا رب العالمين يا ذا العفو والإكرام. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah tunakuomba upendo katika nchi yetu ya Tanzania. Allah tunusurie taifa hili la Tanzania. Allah jalia amani tuliokuwa nayo izidi ya Rabbi. Allah hakikisha muondoe na umweke sawa kila yule ambaye atatakabaya katika hii nchi yetu ya Tanzania. Allah ni nchi kijani kibichi. Allah ni nchi ya upendo na amani. Allah ni nchi ambayo kila mmoja anaishi katika hali ya uhuru na amani na upendo ya Rabbi. واللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فاقم الصلاة.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.